Juu ya kutoa sadaka zenu kwa ajili ya jengo hili. Kila mmoja anatoa kwa nafasi yake. Naomba niwaeleze, na ndiyo kanuni yangu kwamba maratibu anapopita basi huwa ni vizuri zaidi kutoa tanbihi kwa yaliyotangulia. Hii ni kumpa nafasi muumini akajielewa kwa nini analifanya hili, imma kwa kuona tulikotoka, tuliko hivi sasa na tunakokwenda. Tulikotoka ni pale ambapo mlipotoa ushauri nyinyi wenyewe waumini kwa viongozi wenu kwamba tupo katika msikiti ambao haujitoshelezi kulingana na nafasi zetu tulizonazo hapa, kwa wingi wa jinsi ambavyo waumini wanavyoingia kwa wingi wao kwa ajili ya utekelezaji wa ibada, na badala yake tuvunje msikiti huo mdogo na hatimaye tujenge msikiti ambao kwa kiasi ndani ya macho yetu utaonekana una nafasi, na tutafanya yale ambayo yenye kunasibiana katika kheri kwa mujibu na utaratibu ule ambao tunaotaka sisi wenyewe, lakini kwa kanuni ambayo aliyoielekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir, hakika si jingine wenye kuimarisha nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo ni misikiti. Man amana billah, ni wale ambao wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal yawmil akhir, na wakaamini siku ya mwisho. Siku ya mwisho anaamini vipi? Kwamba haya tunayoyafanya utoaji wa sadaka, Mwenyezi Mungu atatulipa kwayo, tena kwa ukubwa wa malipo yake. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man bana lillahi masjidan bana lahu baitan fil janna, yeyote mwenye kujenga msikiti, mtu huyo anadhaminiwa na Allah tabaraka wa taala kujengewa nyumba peponi. Naamini sisi sote tunahitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie makazi yetu yawe ni pepo na nyumba zetu bora ziwe ni peponi. Sasa hauwezi kupata maisha yaliyokuwa bora ya peponi kwa kujengewa nyumba pasina utoaji wa sadaka kwa mujibu na sheria aliyokuwa ameielekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir, hakika si jingine wenye kuimarisha majumba ya Allah tabaraka wa taala ambayo ni misikiti ni wale ambao wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakaamini siku ya mwisho, wa aqamu sala, wakawa ni wenye kusimamisha swala. Oneni usemi wa Mwenyezi Mungu uliokuwa na uzuri ulioje juu yetu sisi, na sisi ndio ambao tunasimamisha swala na ndio tunahamasishana juu ya hili ambalo tulilofanya. Mwanzo wa jengo hili tumeanza na utaratibu gani? Ushauri mliokuwa mmeutoa kabla hatujavunja msikiti na hatimaye kujenga msikiti huu, tulikuwa na milioni 12 mkononi, milioni 12. Huwa napenda sana nilieleze hivi kama kukumbushana tulikotoka na tuliko hivi sasa, na hatimaye iwe na targhibi juu yetu ili kuendelea kutoa sana haya ambayo tunayoyafanya tena kwa bidii, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kufanya lile ambalo tulilolikusudia kwa wema wa utekelezaji wake. Tulikuwa na milioni 12, mradi tuliompelekea mhandisi wetu ili atukadirie jengo hili litakuwa na thamani ya kiasi gani, ni kiasi chake ni bilioni 2 na milioni 600. Bilioni 2 na milioni 600 ndiyo ilikuwa kiasi chake, na tulileta kwenu waumini na hayo makadirio tuliwaambia, lakini ndani ya kuwapeni makadirio hayo, baadhi yao walijua kabisa kwamba hatutofikia katika malengo haya, kwa sababu hela iliyotajwa ni nyingi, na Waislamu mbele yetu sisi tuna milioni 12, tutajengaje msikiti? Lakini kwa usemi wenu waumini, kwa jitihada zenu waumini, kwa bidii zenu za usemi na haya ambayo tunayokwenda nayo, mkafikia mahali mkasema hapana, tunahitaji tujenge na hatimaye tunahitaji tusonge mbele kwa kile ambacho sisi wenyewe tumeamua kuubomoa msikiti wa kwanza na hatimaye tujenge msikiti mpya. Leo hii tunasema tukiwa tunaikaribia thamani hiyo iliyotajwa na kukisiwa na mkandarasi wetu, lakini kwa fedha ambazo zinazotokana na jitihada za nyinyi wenyewe waumini.
Na kwa utaratibu ambao wa kuhamasishana sisi wenyewe waumini, kila mmoja kwa nafasi yake. Na ndio maana ukakuta kwamba kwa leo Ijumaa tunahamasisha kila mmoja atoe sadaka yake kwa kiasi alichokuwa nacho, na hatimaye baada ya hapo vipindi vingine vya kawaida pia vile vile tunatumia fursa ya kuhamasisha, na hatimaye mnapokea na jambo linakwenda. Lakini katika uendaji wake kwa kidogo kidogo, leo tumetimiza mradi huu mkubwa, na ukiuangalia ndani ya macho yako wewe mwenyewe unafurahika na unajinasibisha kwamba hatimaye tumefanya jambo lililokuwa bora mbele ya Allah tabaraka wa taala, lakini kwa kupokea simenti, kwa kupokea nondo, kwa kupokea matofali, kwa kupokea fedha taslim kama hizi ambazo tunazohamasishana. Mwenyezi Mungu atukubali inshallah kwa yote na atuweke katika kundi lililokuwa bora, na pia vile vile mradi huu kama tulivyoweka nia toka mwanzo wake, basi inshallah tufikishe mwishoni na hatimaye tuwe katika yale ambayo tuliyokuwa tumeyakusudia kwa wema. Baada ya kusema haya.